Majina naitwa Nicolaus Theobald Nelson, nimeokoka na mpenda Yesu.
Majina naitwa Benjamin, natokea maeneo ya Pwani, eneo la inaitwa Vianzi.
Naitwa Happy George. Nilikuwa siwezi kabisa kuomba. Maana nilikuwa na uwezo wa kuomba masaa 6. Yaani namaliza masaa 6 lakini nasikia hamu ya kuomba. Nilikuwa na uwezo wa kuomba masaa yote, hata natembea naomba. Lakini sasa ilifika wakati sasa baada kutokea ile tukio la msiba, ilikuwa nikianza kuomba nasikia yani naletewa ile picha ya jinsi mtoto alikuwa anaugua, jinsi alikuwa anapata maumivu. Sasa nikianza kuyafikiri yale, kuyakumbuka, nasikia uchungu. Nikisikia uchungu nani ile hali ya maombi nakata kabisa.
Mahali hapa mara kwanza kaka yangu alinionyesha kwenye simu kupitia YouTube, nikaona video jinsi mahali hapa ibada zilivyokuwa zikiendelea, ndipo nafsini nikasukumwa na mimi kuja mahali hapa. Alipokuja mahali hapa namshukuru Mungu, ni mara ya kwanza nilikuja, ilikuwa ni ibada za katikati, ibada za kumwona nabii. Namshukuru Mungu niliweza kuombewa mahali hapa kwa kuwa nilikuwa na kifungo cha muda mrefu na hali yangu nilikuwa katika hali mbaya kiasi kwamba nilikuwa katika hali kama ya kudhoofika. Lakini siku hadi siku, kwa upendo wake Yesu niliendelea kuombewa na mpaka sasa hivi niko mahali hapa nazidi kumtukuza Mungu na naendelea vizuri.
Inua, njoo wewe unayegeuka nyuma. Inua mkono wako mmoja juu. Tukomeshe roho ya ugonjwa wa ukimwi kwenye familia yako. Ukimwi wewe hautakuua wala hautaua mtu mwingine. Hautaua kabisa. Hautaua kabisa. Roho ya umaskini. Wokovu unaingia kwenye hiyo mji. Wokovu unaingia. Wewe mzee uliyeweka madhabahu muda mrefu ukasema hichi kizazi kitateketea, huyu mtu alizini sio na mke wangu. Wewe bye bye, ondoka. Fanya haraka. Fanya haraka. Fanya haraka. Fanya haraka. Ondoka kabisa.
Ninajisikia vizuri kwa sababu ninamwamini Nabii Oliver, kwa sababu yeye ndio alinipa unabii kwa kuwa mimi ni mtumishi na ni mchungaji, na nikafungua kanisa kwa ajili ya kuanza kazi. Mimi nilipata hofu kidogo, lakini niliporudi nyumbani nikapata moyo, nikakusanya watu wawili watatu, tukaanza kufanya hiyo kazi. Kuna baadhi walitokeza kama familia mbili tatu, tukaanza nao na wakaanza kuona tunaanza kufungua mapepo, tukianza kusifu na kuabudu watu wanaanza kupandisha mapepo, wengine wanaanguka. Sasa wakaanza kuamini kumbe hapa kuna utumishi. Na mimi sikuweza kujua vitu kama hivyo, lakini baada ya kuchukua hatua na kuanza kufanya hiyo huduma, ndipo tukaanza kujua kwa nina utumishi ndani yangu.
Kwa nafahamu kwa kuwa ni neno tu la kupitia Roho wa Mungu aliweza nabii kunitolea unabii na sikuwa nimetarajia. Kwa miaka mingi kwenye familia yetu kuna baadhi ya watu walikuwa wakifariki kupitia huo ugonjwa, ingawa watu wengine ilikuwa ni kama watu wengine walikuwa hawafahamu, lakini cha kumshukuru Mungu ni kwamba nabii aliweza kuniombea, na hilo swala lilikuwa ni swala ambalo mimi mwenyewe pia lilikuwa likiniumiza na lilikuwa likinitatanisha, kwa sababu nilikuwa kuna wakati najihisi kabisa mimi mwenyewe nina kiu sio kwa kawaida ya uzinzi, lakini naamini kwa neema yake Yesu hilo tatizo limeisha.
Weka madhabahu muda mrefu ukasema hichi kizazi kitateketea, huyu mtu alizini sio na mke wangu. Wewe bye bye, ondoka. Fanya haraka. Fanya haraka. Fanya haraka. Fanya haraka. Ondoka kabisa. Kabisa kabisa. Tunakomesha roho ya magonjwa kwenye huo ukoo. Ukimwi hautaua watu. Kuwekwa watu msukule, kuzikwa. Pepo wa msukule, toka, toka. Anatoka huyu kijana. Huyu kijana ni mtumishi. Anatoka, anatoka. Kwa jina la Yesu. Ondoka. Ondoka. Bye bye. Ondoka kwa jina la Yesu.
Kwa kweli ilikopo yani si maisha ambayo nimeyazoea. Nimezoea maisha ya kumwomba Mungu na nasikia raha. Kwa hiyo ilikuwa inaniumiza. Nilikaa usiku mzima kikanirudia tena hicho kitu. Nikawa na shauku, namwambia vi Mungu, nataka naomba unirejeshe. Nirejeshe ile nguvu ya maombi ndani yangu. Maana maisha haya siyafurahii. Kwani mimi maisha yangu sio hivyo. Ni mtu wa kuomba sana. Basi na mimi nilikuwa siabudu hapa, naabudu katika kanisa jingine, na mimi kule natumika kule. Sasa ifika asubuhi nilikuwa nimeshapanga kwamba niende kanisani kule kwangu napoabudu. Lakini asubuhi nikasikia sauti inaniambia hivi, Usiende huko na kwenda, nenda kwa mtumishi wangu Nabii Oliver. Basi kabidi nipige simu niwaambie watumishi wenzangu, jamani sitaweza kufika, nasikia moyo wangu nije niende kwa mtumishi Oliver. Basi nikafika hapa na namshukuru nilipofika hapa mtumishi yani kama alibeba ujumbe wangu kwa kweli. Alipofika hapa tu, alipoanza maombi ya awali akasema leo Mungu anaenda kurejesha urejesho wa wale ambao wenye kiu ya maombi, ambayo maombi yamekufa, leo Mungu anaenda kuleta urejesho. Mungu akubariki mtumishi wa Mungu. Lile neno lililosema kwamba leo Mungu anaenda kurejesha bubujiko la maombi lilikuwa ni jibu langu. Maana ilikuwa usiku nilikuwa nafunga Mungu arudishe bubujiko hilo. Ninaamini ya kwamba wakati nilipokuwa pale naomba, Roho Mtakatifu kwamba sasa nimekurejeshea, ingiza kwenye matendo. Haleluya.
Pigia Yesu makofi. Sema na mimi nimerejeshewa.
Na mimi nimerejeshewa roho ya maombi, kumpenda Mungu, kusoma neno la Mungu na kupata ufunuo.
Roho ya maombi, kumpenda Mungu, kusoma neno la Mungu na kupata ufunuo. Nimerejeshewa amani, nimerejeshewa kicheko, nimerejeshewa furaha, nimerejeshewa uzima, nimerejeshewa bubujiko.
Nimerejeshewa amani, nimerejeshewa kicheko, nimerejeshewa furaha, nimerejeshewa uzima, nimerejeshewa bubujiko.
Haleluya!
Amen.
Wewe ambaye una ukame moyoni, ulikuwa bubujiko limeondoka, Bwana anakupa nguvu mpya. Korabashandarabozika shetekerebozika hintakuria bakaita. Baba, asante kwa muujiza, maana wewe unaweza yote. Msaidie tena mtumishi wako, mpe nguvu ya kuendelea. Pokea nguvu ya kwenda kuponya na kuokoa. Hiyo ndio kazi tuliyoachiwa. Ukimwi wewe hautokuua wala hautaua mtu mwingine, hautaua kabisa, hautaua kabisa.
Napenda niwaambie watu ambao hawaamini ya kuwa Mungu yupo na Mungu anatumia watu aliowachagua yeye kwa mapenzi yake. Kwa hiyo unapokuwa una hali yoyote ama unajihisi kwamba hauko vizuri, mkabidhi Yesu maisha yako na ukubali kuacha njia zilizopotoka na tumrejelee Mungu, kwa maana yeye ndiye njia, kweli na uzima.
Nabii wapo, ni lazima waamini wa nabii wapo, lakini lazima muamini huyo mnabii ni wa nia gani, umchunguze. Anasema mchunguze roho, uchunguze roho. Ni roho gani anayotumia? Kwa sababu mimi toka niambie nimeona mambo makubwa, naombea watu kwenye simu mikoani wanapona. Sasa sikuwa najua kama mimi ni mtu kama hiyo na nguvu hizo na uwezo huo, lakini alivyoniambia na mimi nimechukua hatua, nafanya huduma, nafungua watu wanapona, wanafungua matatizo yao. Sasa naamini kwa huyu mama au Nabii Oliver ni nani? Ni nabii wa kweli wa Mungu.
Nabii Oliver, dada wa jibu, ana majibu ya maswali yako.
Kwa kweli Nabii Oliver ni kweli yupo kwenye msimamo, anaikemea dhambi na mimi napenda hicho kitu. Anarudisha watu katika mstari wa utakatifu, na hiyo ndio injili ambayo tumeambiwa tuwafanye wana mataifa kuwa wanafunzi wake. Yaani kuachana na tabia za kidunia na kuanza kuishi maisha ya utakatifu. Kwa hiyo mtumishi huyu ameenda katika ule msingi wa Kristo ambao ametuachia. Kwa kweli ni mtumishi sahihi kabisa wa Mungu, na Mungu wangu ambariki sana na amuongezee hema yake ya utumishi, akue apanuke zaidi. Nampenda sana.